Hali gani mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Afande Ramadhani akana mashtaka yake, adai sio yeye kwenye zile video. Nadhani mnamkumbuka Afande wa Zenj kwa wale waliobahatika kuitazama video ile ya Afande wa Zenj. Afande jana tarehe 20 mwezi wa 3 2023 alifikishwa mahakamani na alikana akasema sio yeye kwenye ile video. Nadhani mliobahatika kuiona ile video mnaweza kuwa mashahidi wa hiki kinachoendelea sasa kwenye mitandao ya kijamii. Afande Ramadhani Ali alifikishwa mahakamani kwa mara ya kwanza jana Machi 20 akikabiliwa na makosa mawili: kurusha mauzuri ya kingono mtandaoni na kukubali kuingiliwa kinyume na maumbile. Mshtakiwa aliyakana mashtaka hayo akidai kuwa sio yeye. Kesi imeahirishwa mpaka tarehe 4 mwezi ujao, yani tarehe 4 mwezi wa 4 2023. Mshtakiwa bana ameamua kukana na kusema sio yeye kwenye moja ya video ile. Nadhani walioitazama moja ya video ile ambayo ilimuonyesha Afande wa Zanzibar ambayo alishika trending sana katika mitandao ya kijamii ni kwamba amekana na akasema sio yeye. Lakini wadau mbalimbali wamekuja wakaandika komenti zao wakizungumzia issue hii ya Afande wa Zanzibar. Issue hiyo ndio inaendelea mpaka kwa sasa. Kwa hiyo tutakutana tarehe 4 ili kuendelea kujuzana yanayoendelea huko visiwani Zanzibar kwa Afande Ramadhani Ali. Lakini wadau wameandika komenti zao, na wewe nakusihi andika komenti yako hapo chini ili tu tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini kama hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Huyu hapa yeye alikuja akaandika komenti yake safi kabisa, akasema kwamba nilijua tu lazima atakana kama Gwaji Boy. Eti alijua tu lazima atakana kama Gwaji Boy, yani Gwajima. Lakini huyu hapa akaja akasema ya kwamba alianza kwa emoji za kucheka akasema kwamba nikiona sura yake nakumbuka kuna muda alipelekewa moto, alilia kama jenereta lililokata moto da. Ehe, huyu hapa akaja akamjibu akasema we mbea sana. Lakini huyu akaja akasema, akaanza kwa emoji za kucheka akasema kwamba ila hii nchi jamani, haya hata mimi sio mimi nimeandika hii komenti. Do. Sio wewe kivipi wakati tunaona umeandika wewe, nani kaandika? Lakini huyu akaja akasema kwamba sio yeye kweli, kaangalieni tena video ile. Lakini huyu akaja akasema kwamba aje zake Ulaya mpaka ndoa atafunga. Lakini huyu akasema kwamba kwa wanaume ni kawaida, uongo upo damuni, hata umfumanie anamgonga mwanamke anakataa. Da. Wanaume kwa wanaume ni kawaida. Eti hata umfumanie anagonga anakuambia bana, sio mimi, ni kivuli changu. Lakini huyu hapa akasema kwamba huyu ni mwanaume wako, sio wote, wengine ni wakweli na ni wapole sana. Lakini huyu akasema asante kaka. Lakini huyu akasema kwamba karibu mpenzi. Lakini huyu akasema kwamba hata kama ungekuwa ni wewe ungekubali ndo wewe ulipelekewa moto. Da. Aha. Lakini huyu akaja akasema kwamba kwani alifanyeje huyu? Da, ukuwepo wewe, utakuwa umeingia mjini juzi. Lakini huyu akaja akasema kwamba wakapime kudadeki zake tuone kama bado ana malinda. Lakini huyu akasema kwamba mbona katinda nyusi. Lakini huyu akasema kwamba kumbe bado mzima na ana nguvu za kukataa. Ulijua amekufa. Lakini huyu akasema kwamba kumbe hajafa baba, bado mkavu huyu baba. Lakini huyu akaja akasema kwamba nilijua tu yule bouncer alafu yule mweupe. Lakini huyu akasema kwamba si tuliambiwa alinyongwa na mkewe, ilikuweje tena na mkewe analia. Lakini huyu akasema kwamba hawa ni wa kufunga kamba na kudumbukiza baharini.
Lakini huyu hapa akasema kwamba siamini kama ni yeye jamani, mbona anaonekana kaka mstaarabu sana. Hawa wastaarabu wewe, hawa wastaarabu hawa, hawa wastaarabu hawa. Hey. Lakini huyu akaja akaweka emoji za kucheka akasema nyie mtutumie hiyo video tena jamani. Huyu akasema kwamba muongo ni yeye kabisa huyu. Lakini huyu akasema kwamba ni nani kama sio yeye jamani, atuambie ni nani. Lakini huyu akasema kwamba fanya masiala nini na kupelekewa moto. Lakini huyu akasema kwamba ngoja kwanza tusubirie hiyo tarehe 4, mdomo koma, nilichokuwa nataka kuongea nitaongea tarehe 4. Lakini huyu akasema kwamba wako mapacha labda. Lakini huyu akasema kwamba da, nimecheka kifala jamani, Watanzania kwa ubishi. Ndio maana sehemu nyingine ukikamatwa hautakiwi ujitetee, ni kifungo moja kwa moja. Lakini huyu hapa akasema kwamba si alinyongwa au? Lakini huyu akasema kwamba nyie, huyu si ndio yeye kabisa yule aliyokuwa na shanga yake. Lakini huyu akasema kwamba anatakiwa kijana watafutiwe mbali, lakini sio yeye, ni mlisi wake wadau, lakini ni baba yake, sio yeye tena. Lakini huyu akasema msenge kabisa huyu, mshenzi huyu, ina maana hatumiki da. Mshenzi huyu ndo maana hatumiki. Lakini huyu akasema ni yeye, hii dunia ni duara, akapimwe. Lakini huyu ameshalaniwa mpaka na kizazi chake chote jamani, do, sio na kizazi chake, alaniwe yeye tu jamani, kwani kizazi chake tena kimekueje? Lakini huyu hapa akasema hapo ni kupime, wakapime, wanataka kusubiri mpaka tarehe 4 ili iweje jamani? Bongo mnataka kuruhusu haya mambo, ni swala la kupima na kunyongwa kabisa huyu. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hizo ndio zilikuwa baadhi ya komenti baada tu ya afande kusema kwamba sio yeye. Hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Panapo majaliwa tutakutana hapo baadaye.